Hakika kila kitu ambacho kimefungamana na Qur'ani, kitu hicho kinakuwa ni kitukufu. Mfano, Jibril alayhi salam ameshuka na Qur'ani akawa kiongozi wa malaika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imeshuka kwake Qur'ani akawa mtume mbora kuliko watume wengine. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam umeshukiwa ndani yake Qur'ani, umma huo ukawa ni mbora kuliko umma zote. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshuka ndani yake Qur'ani, mwezi huo ukawa ni mtukufu kuliko miezi mingine. Ama Lailatul Qadr imeshuka ndani yake Qur'ani, na usiku huo ukawa ni usiku mbora kuliko usiku zingine. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, hakika mbora wenu ni yule atakayejifunza Qur'ani kisha akaifundisha wengine. Hakika mtu yule ambaye Qur'ani itakayeshukia katika kifua chake ama katika nafsi yake, hakika mtu huo atakuwa mtu mbora kuliko watu wengine.